Amintum man fi samaa. Wengine wakakwambia sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chukuliwa kwa maana ya hakika, sifa kwa maana ya majazi. Ahlan wa sahlan. Amintum man fi samaa, je, mnaaminisha yule aliye wapi? Mbinguni. Chukulia kwa maana ya hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mbinguni. Sawa. Sisi hatuamini hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mbinguni. Lakini wale wanaosema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbinguni, vipi? Moja kufasiri aya hii kwa maana hiyo, na kule mwanzo mshatangulia kusema tabarakalladhi biyadihi almulku, sio mbingu ni katika ufalme wake ama si katika ufalme wake? Sasa hizi mbingu ziko kwenye mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama yeye Mwenyezi Mungu yuko ndani ya mbingu? Tanaqud ya wazi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu kiko kwenye mkono wake, haimaanishi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mkono. Anaposema biyadihi almulku, yamaanisha ule ufalme uko chini ya uwezo wake, wa uswarifu anapotaka. Kula yaumin huwa fi sha'nin, kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko katika jambo lake. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia mtu ataondoka duniani, kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia badala yake kutazaliwa mtoto ambaye atajaza nafasi ya yule aliondoka. Qulillahumma malikal mulki, sema ewe Mola mfalme wa ufalme wote, tu'til mulka man tasha. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu, kila yaumin huwa fi shani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa ufalme amtakaye, watanzi'ul mulka mimman tasha, na waumua ufalme kutoka kwa yule umtakaye, yani humpokonya ufalme ule utakaye. Watu'izzu man tasha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa izza, humpa nguvu yule amtakaye. Watudhillu man tasha, na vile vile ukitaka yule unataka kumdhalilisha utamdhalilisha. Biyadikal khair, angalia rudi pale pale kwenye mkono, biyadikal, yani khairi zote ziko kwenye milki yako, waziswarifu unavyotaka wewe. Biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in, yawafikiana tamaman na aya ya Suratul Mulk, biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqa almauta, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mauti, wal hayata, na uhai. Malengo liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shekhe letu Mwenyezi Mungu amhifadhi, Fadhilatu Doktor alikuwa akituambia amali katika huu ulimwengu haiangaliwi wingi wake. Nimefanya matendo mengi, amali haziangaliwi wingi wake, amali inaangaliwa quality yake, haiangaliwi quantity, inaangaliwa nini? Quality yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum aktharu amala, asema ayyukum ahsanu amala, yule atakayefanya matendo mazuri zaidi ama atakayefanya matendo kwa uzuri zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatubainisha katika hadithi, ihsani nini? An ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni wewe mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wamuona. Ukisimama kuswali, tasawwar kwenye akili yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele yangu, yuaniona. Je, hii swala yangu yamfurahisha Mola Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba yuko hapa? Wewe chukulia mfano tu, umesimama kuswali na ustadhi hapa yuko kuangalia, utafanya machezo katika swala? Kuna sunna, hata kama kuna sunna huziswali, wewe mwenyewe utaona haya, ustadhi aniangalia, acha. Lakini alam ya'lam bi anna Allah, wewe ni Muislamu, kisha kama hujui kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukuona. Ikiwa unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukuona na yuaona ile amali unayoifanya, kwa nini usijaribu kuifanya kwa hali nzuri zaidi kuliko hali zote? Pamoja na kuwa hakuna mtu aliambiwa atakufa wapi na atakufa lini, wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Ardhi haijui itakufa lini, itafanya nini kesho, na nafsi haijui itafanya nini kesho, na vile vile haijui itakufa katika ardhi gani. Na ndo al-Imam Ibn Abi Dunya katika mashairi yake akasema, ya man bidunyahu ishtaghal wa gharrathu tulu al-amal al-mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqu al-amal. Ya man bidunyahu ishtaghal, ewe yule ambaye umeshughulishwa na dunia yako. Ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ambaye umeshughulishwa na dunia yako. Wa gharrathu tulu al-amal fala tantadhir sabaha, utakapo jioni basi usisubiri asubuhi ifike ukatarajia kwa utafika. Wewe hisabu tayari ni maiti ushakuwa kesho, hakuna mtu alikuwa akasema almautu yati baghtatan, mauti siku zote yaja kwa ghafla. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mauti hayamjili mtu wakati anapoyafikiria. Usidhani tutake tufikirie mauti kisha ndo mauti yakujia hivi ukiaona, la, mauti yakujia wakati ambao huwa hauko kwenye fikra za mauti. Siku zote mauti huja ghafla, wakati wewe haumo, hata una hesabu ya kufariki, una hesabu zingine za dunia, ghafla tu washtukia Israeli na awa. Vitu gani hivi vitatu vinavyomfuata wako?
mwisho yamekuacha na wewe. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa sema alladhi khalaqa al-mauta liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-aziz, nguvu, lakini vile vile ni mwenye kwa mfalme ama mwenye sulta pahali popote anahitajika awe na sifa ngapi? Hizi mbili. Ili uongoze ama upate kumiliki kitu ama ufalme uswarifu unavyotaka, lazima kwanza uwe na izza, uwe na nguvu, lakini vile vile usisahau, pamoja na nguvu yako lazima uwe na hza. Walau tara ili dhalimuna fi ghamarati almaut, lau utakapowaona wale wenye madhalimu makafiri, fi ghamarati almaut, wakati anapowashukia wao mauti na balaa zake, wal malaikatu basitu aidihim, na huku malaika wamewanyoshea mikono yao, akhriju anfusakum alyawma tujzauna bima kuntum ta'malun, zitoeni nafsi zenu yale mliokuwa mkiyatenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ameanza kuwazungumzia wasiokuwa Waislamu, yani watu wamekufa nje ya imani. Akasema malaika ndio wanawafuata watu kama hawa, wakaambia akhriju, nyinyi wenyewe, yani zitoeni roho zenu nyinyi wenyewe. Hawa malaika sisi tunajua siku zote wanaotoa roho ni nani? Anayetoa roho ni nani? Israeli. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataja malaika. Almufassiruna watuambia kuwa kabla ya Israeli kushuka chini kuja kuitoa roho, kwanza hutangulia malaika wanaoitwa awanu malakil maut. Hawa ni wasaidizi wa malakul maut. Hawa kwanza hutangulia wakamzunguka yule maiti. Wanapomzunguka yule maiti, yule maiti huwa ile hali aliyoko ndani yake ni kuwa wale malaika wanakubana. Wakikubana huwezi kufanya kitu chochote, huwezi kuinua hata kidole, huwezi kufumba macho, huwezi kutamka lolote. Pamoja na kuwa maulama watuambia katika hali ya mauti yule maiti hufunguliwa ulimwengu wa ghaibu, akaona vitu ambavyo wewe huoni, au na malaika wewe huoni, na mko hapo hapo pamoja. Lakini kwa nini haizi kukuhadithia pale katika hali ile? Kwa sababu wale malaika huwa wamemzuia asiweze kufanya kitu chochote. Kisha wale malaika polepole huanza kuing'oa ile roho yako kutoka kwenye kidole cha chini kabisa cha gumba, wanaivuta wakiivuta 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 mpaka ifike kwenye koo hapa, kisha ndio ashuke malakul maut. Yeye huchukua sehemu ya mwisho, ndio sehemu ya mwisho ya kuing'oa roho. Akishaing'oa roho, na hawa malaika ndio hupanda nao mbinguni. Lakini vile vile kinyume sasa, je, ikiwa ni mu'min? Ikiwa ni mu'min, bila shaka atakuwa katika hali nzuri, lakini pamoja na yote hayo pia hawezi kuelezea yale yaliyoko katika wakati kama ule, kwa sababu awanu malakil maut wako katika kazi yao. Hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia kazi yao, wakuzuie na roho huku yatoka. Na leo amiru wetu ametuambia inna lilmauti la sakarat, hakika ya mauti yana uchungu mwingi. Bali haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliyasema wakati roho yake yeye yatolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inna lilmauti la sakarat, roho yake ndio yatolewa sallallahu alaihi wasallam. Allah yeye ndio kiumbe bora na ndio mtukufu zaidi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yuasema maneno haya, hakika ya mauti yana uchungu mwingi sana. Kefu mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, inapotoka roho ya mu'min kama alivyotangulia shekhe letu kusema leo, fama bakat alaihim samaa wal ardh wama kanu mundharin, haikuwa lilia ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumzia kisa cha kina Firaun na Nabii Musa alayhi salam, baada ya kina Firaun kuzamishwa kwenye maji, akasema fama bakat alaihim al-ardh wama kanu mundharin, ardhi haikuwalilia wala mbingu hazikuwalilia wala hawakuwa wenye kucheleweshwa na mauti, hawakuwa ni wenye kucheleweshwa na mauti. Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma akifasiri aya hii asema, hakika ya mu'min anapofariki ama hakika ya mu'min roho yake inapotoka, ardhi hulia, kwa sababu ardhi inatamani ile sehemu ambayo yule mja alikuwa akiisujudia alipokuwa yuko hai, na swala baada ya kuiswali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huinyanyua kuipeleka mbinguni, na ile sehemu ya mbingu vile vile hulia kuitamani ile swala yako inapopandishwa. Sasa hivi ushafariki, swala yako haipandishwi tena. Hii ni hali ya mu'min. Kinyume ni hali ya kafir, kama ilivyokuja katika aya, fama bakat alaihim as-samaa wal ardu wama kanu. Ikiwa ni kafiri, huna amali yoyote ambayo ardhi ilikuwa ikikupendea, huna amali yoyote ambayo mbingu na wakazi wa mbinguni walikuwa wakikupendea, vipi ardhi leo na mbingu zikulilie? Fama bakat alaihim as-samaa wal ardu wama kanu mundharin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya haya yote akatufundisha sunan za kufanya atakapoondoka mmoja wenu.
Vipi tutamstiri na vipi tutamzika na vipi baada ya kumzika tutaendelea kumnufaisha yule mwenzetu aliyeenda mbele za haki na kufariki. Lakini baada ya kuoshwa maiti, na maiti anapooshwa yuahisi kila kitu, ni kusogea tu ndio hawezi, lakini yuahisi kila kitu. Na ndio maana wema waliotangulia wakatuhusia, mtakapomuosha maiti katika ardhi ambayo kuna baridi, basi fanyeni bidii mumuoshe kwa maji ambayo ni vuguvugu. Maji vuguvugu, yani kwa kizungu sasa tunasema warm water, kwa sababu yule maiti yuasikia baridi kama wewe unavyohisi baridi, yuahisi, lakini kujibu hawezi, kwa sababu roho haiko ndani ya mwili. Roho ndio inaharakisha mwili. Lakini vile vile ukimuudhi yule maiti pale, yuahisi na yuaudhika, na vile vile ukamfurahisha yule maiti pale, yuahisi na yuafurahika. Leo watu katika kuosha maiti, watu wanawaudhi maiti kwa kudhani kuwa wale maiti hawawezi kufanya nini, kuhisi kitu chochote. Ashakufa huyo, hawezi kuhisi chochote. Maalasafi shadidi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, la tanzur ila faqidi hayyin wala mayit, msiangalie tupu ama uchi wa mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekufa. Leo watu wafanya kinyume, waenda bali ya kuwastiri ndugu zao katika kuwaosha, wao wadhani kuwa hawa watu hawaudhiki. Wewe tasawar, leo umelala kwenye kitanda, umeparalyze kabisa, huwezi kujisaidia katika hali yoyote, kisha aje mtu akuvue nguo akuoshe hivi, wajiona na watu wamekuzunguka, kisha asikustiri, wewe utahisi vipi? Bila shaka utahisi vibaya, na vile vile yule mayit yuwasikia vibaya vile unavyomfanyia. Kwa hivyo tuwakirimuni ndugu zetu hali ya kuwa wakiwa hai na hata baada ya kuondoka vile vile tuwakirimu. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha tuwakafini, na katika kuwakafini akatuchagulia kafan ambao ni bora zaidi, ni kafan ambao ni nyeupe. Kwa sababu gani? Tena akasema mkiwakafini maiti zenu muzifanye vizuri zile sanda zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu maiti ndani ya makaburi yao wanazuriana, wanatembeleana. Huu ni ulimwengu mwingine ambao sisi hatuwezi kuuelewa. Utajiuliza, ah, sasa watembeleana vipi? Wanzi kwa hapa na yule yuko pale na yule yuko pale. Lakini kama anavyosema Imam Sallah, huu ni ulimwengu ambao uko fauka mustawa al-aqli, uko juu ya daraja ya akili zetu, hatuwezi kufahamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatujalia akili zetu na zina limit. Kuna sehemu fulani ukifika, baada ya hapo huwezi tena kuelewa. Wasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitu min al-ilmi illa qalila, hamjapewa katika elimu isipokuwa kitu kichache tu. Kwa hivyo sisi tunajua huu ulimwengu, lakini ulimwengu ziko nyingi. Kuna alamul jinni, kuna alamul malaika, kuna alamul arwah, ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa malaika, kuna ulimwengu wa majini. Almuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia tuzifanye nzuri sanda zao ni kwa sababu maiti wanatembeleana katika makaburi yao. Baada ya kuwa kafini hawa maiti sasa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufaradhia sisi kuwaswalia maiti kama hawa, ili iwe ni rahma kutoka kwetu sisi, ama iwe ni rahma sisi tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amiminie maiti kama yule. Je, Qur'ani lau nitamsomea huyo maiti itamnufaisha au haitomnufaisha? Je, Qur'ani nikimsomea huyu maiti yamnufaisha ama haimnufaishi? Nitakuuliza swali, ile swala ya janaza unamswalia yamnufaisha ama haimnufaishi? Yamnufaisha. Salatul janaza yaswihi bila salatul Fatiha ama haiswihi? Haiswihi bila salatul Fatiha. Je, salatul Fatiha ni katika Qur'ani ama si katika Qur'ani? Ni katika Qur'ani Karim. Sasa nadhani jawabu kila mmoja ashapata. Je, Qur'ani humnufaisha maiti ama haimnufaishi maiti? Qur'ani moja kwa moja humnufaisha maiti. Na istidlali hii si istidlali yangu mimi. Haya nimeyatoa kwa Sheikhul Islam Al-Hafidh Ibn Taymiyyah katika Majmu' al-Fatawa. Yeye alivyoulizwa, je, Qur'ani yaweza kumnufaisha maiti ama haiwezi kumnufaisha maiti? Moja katika dalili alizitoa ni hii, anasema ikiwa salatul janaza yaweza kumfaa maiti na salatul janaza haisihi mpaka Qur'ani, maana Qur'ani yamnufaisha nani? Yamnufaisha maiti bila khilaf. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatokea nidhamu ya kuswali hii salatul janaza. Inshallah tamwachia vile vile atakayekuja baada yangu, huwa afsahu minni lisana. Baada ya kumswalia maiti kama yule, tumchukue tumpeleke makaburini tukamzike. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ujira mkubwa sana katika kwenda kuzika maiti. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote atakayemswalia maiti kisha akaenda akamzika, falahu qiratan, basi huyo atapata qirati ngapi? Mbili za thawabu. Qirati moja ni saizi ya mlima wa Uhud. Angalieni thawabu nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika kwenda kumstiri ndugu yako, yani kule kumswalia kwanza, kumtakia rahma, kisha kwenda na kumstiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie thawabu zote hizi. Ma akramaka ya Rabb, ni ukarimu ulioje huu.
Kwenda tu kuzika mtu na kurudi, si kuswali. Tuzungumza kwenda kuzika na kurudi. Labda hujabeba hata hilo jeneza, wewe unatembea tu ukaenda ukashuhudia nzikwa, haya tukamtilia dua, sisi tukarudi, falahu qiratani, basi atapata thawabu kama milima miwili ya jabali ya Uhud. Na yule ambaye atakwenda kumzika peke yake bila kumswalia, basi falahu qiratun wahid, atapata qirati ngapi? Moja, ambayo ni saizi ya mlima wa jabali ya Uhud katika thawabu. Mait akishafikishwa katika kabri, kuna mambo maulama wameyapendekeza. Kwanza, maiti anapotolewa kwenye kaburi kuingizwa ndani ya kaburi, maulama katika madhhabi yetu ya al-Imam Shafi'i rahimahullah wamependekeza awe maiti ni mwanamume au ni mwanamke, wamependekeza aingizwe kwenye kaburi hali ya kuwa kaburi limefunikwa. Na dalili waliotegemea hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma aliyopokea al-Imam al-Baihaqi katika sunan yake, asema jallala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabra Sa'd bi thawbin, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alilifunika kaburi la Sa'd ibn Mu'adh radhiallahu anhu kwa nguo wakati alipokuwa yuingizwa ndani ya kabri. Jumhuri ya maulama, yani hizi madhehebu matatu zilizobaki wameenda kinyume na sisi, yani madhhabu ya Imam Abu Hanifa na madhhabu ya Imam Malik na madhhabu ya Imam Ahmad ibn Hanbal wamesema bora zaidi ni mwanamume asifinikwe wakati anapozikwa, lakini kwa mwanamke kumepatikana ijma kuwa ni mustahabu, yapendekezwa mwanamke akizikwa kaburi lifunikwe kwa nguo. Na habari kama hii imepokewa kutoka kwa masahaba tofauti tofauti. Katika riwaya nyingine imekuja imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, nyingine imekuja mursalan kutoka kwa Ibrahim an-Nakhai katika matabiina wa Kufa rahimahullah, na al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika Rawdat at-Talibin vile vile akasema maneno kama hayo, wa yustahabu an yusajja al-qabru bi thawbin inda ad-dafn, na inapendekezwa kaburi lifunikwe kwa nguo wakati wa kuzikwa. Al-Imam Sheikh al-Islam Zakaria al-Ansari rahimahullah alipokuwa aeleza sababu ya kufanya hivi akasema, ai li annahu astaru lima asahu an yankashifa mimma kana yajibu satruhu. Asema hikma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulifunika kaburi ya Saad ibn Muadh radhiallahu anhu wakati alipokuwa yuingizwa ndani ya kaburi ni kwa sababu huenda kuna viungo ambavyo ni wajibu, viungo ambavyo ni lazima vistiriwe wakati maiti anapozikwa. Sasa sisi hufunika lile kaburi ili yule maiti astirike zaidi wakati anapozikwa. Huenda kuna sehemu ambayo ni lazima ifinikwe ikafunuka wakati wa kumzika. Saad ibn Muadh radhiallahu anhu alikuwa ni sahaba samini, wenyewe wanavyosema, alikuwa ni sahaba ambaye ana mwili mkubwa sana, na mtu akiwa mwili mkubwa ama akiwa mnono, ukimfinika ama ukimvalisha sanda ni rahisi yani kuraruka ile sanda ikiwa atakuwa ni mzito. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona hali kama hiyo, ndo akaamua kufunika kabri ya Saad ibn Muadh kama alivyotangulia kueleza al-Imam Sheikh al-Islam Zakaria al-Ansari katika kitabu chake Asna al-Matalib Sharh Rawdat at-Talib ama Sharh Rawdat at-Talib. Kisha baada ya maiti akishaingizwa ndani ya kabri, anaingizwa kwenye mji ule, kisha ubao hufunikwa. Baada ya ubao kufunikwa, imesuniwa vile vile weke nyasi, kisha baada ya hapo mfunike na mchanga mpaka juu kabisa. Baada ya kumfunika na mchanga, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu alifariki, fa innahu alana yusalu, hakika ya sasa hivi yeye anafanya nini? Anaulizwa maswali. Baada ya kuwa tushamwombea Mungu, tushaondoka. Namalizia na nukta moja ama mbili muhimu, kisha tumpishe Sheikh atufaidishe katika yale ambayo tumeshindwa kueleza. Imependekezwa vile vile baada ya kumzika mayit an yurasha alqabru bimai, kuwa kaburi linyunyizwe maji. Na Sheikh al-Fadhil Sheikh Walid Al-Had katika wiki kadhaa zilizopita alitoa kanda akieleza masala ya kunyunyiza maji kwenye kaburi, akasema hikma ya kunyunyiza maji kwenye kaburi kama wanavyotaja maulama katika vitabu vya fiqh ni ili ule mchanga upate kushikana, kwa sababu ukiangalia nchi za Kiarabu mara nyingi mchanga wake unakuwa mwepesi kwa sababu ni jangwa. Sasa mchanga ukiwa mwepesi na ile athari ya kaburi baada ya muda mfupi itakuwa rahisi kuondoka, kisha lile kaburi litapotea athari yake. Ikishapotea athari yake, mtajuaje hapa ndipo alipozikwa mwenzenu? Kwa sababu mkishajua hapa amezikwa mwenzenu, mtakuwa mkifanya ziara, mkija mkimzuru, mkimtembelea na mkimwombea. Lau lile kaburi litazama, yani litapelea, litafutwa na upepo polepole, baada ya muda mpaka litakuwa sawa sawa na ardhi. Mtawajuaje ndugu zenu wamezikwa wapi? Na ndio utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumzika Sayyiduna Uthman ibn Mad'un radhiallahu anhu akaweka sunna hii ya Nyunyiza maji kwenye kaburi ile mchanga ushikane. Kisha baadaye akamrisha maswahaba zake warudi walijenge lile, tuwe makini hapo, akamrisha maswahaba zake warudi wafanye nini? Walijenge lile kaburi, walitengenezee ama walizungushie kama ni mawe ama walifinyange finyange udongo wake lienuke kidogo na likae vizuri kama katika shakli ya kaburi. Vile vile akaweka maandishi, akaweka jiwe pale kuonyesha kuwa hapa pamezikwa mtu fulani. Haya yote ni katika sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shida moja itakuja. Hadithi ya Sayyidina Ali katika Sahih Muslim asema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliniachia kazi moja, alla adaa timthalan illa tamastuhu, asema nisiache sanamu isipokuwa nimelivunja, na nisiache kaburi qabran mushrifan illa sawaituhu, na wala siache kaburi lililonyanyuliwa isipokuwa nifanye nini? Nilisawazishe na ardhi. Sasa hii hadithi katika Sahih Muslim ikaleta mushkila mkubwa sana katika asri yetu hii, ikafanya mpaka watu maal asafi shadid wakaingia ndani ya Makka na Madina wakavunja makaburi ya masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakiitakidi wao watekeleza amri ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini shida si hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shida ni ufahamu wako wewe katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio Alimamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah akasema, laula alulama lakana nasu kalbahaim, lau kama si wanavyuoni watu wangekuwa kama nani? Wangekuwa kama wanyama. Leo watoka mtu aenda vunja kaburi la sahaba mtukufu, ahlan wa sahlan, mshavunja, umepata faida gani? Tukikuuliza nani alitengeneza ile kaburi, hujui. Lakini ukirudi katika vitabu utaona masahaba wao wenyewe kadha wa kadha wamejengea makaburi wao kwa wao, yaani wamejengeana makaburi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Hii hadithi hajaipokea Imam Muslim peke yake, vile vile amepokea Imam al-Hakim katika Mustadrak yake. Na ukirudi katika Mustadrak ya Imam al-Hakim, baada ya kuitaja hii hadithi akasema maneno haya, wal amalu, na amali ambayo umma iko juu yake tangu zama za masahaba na matabiina wote ni kuwa Waislamu wanapozikwa inapendekezwa kuwajengea makaburi yao. Hadithi yatuambia sisi tusiache kaburi isipokuwa tumelisawazisha, lakini masahaba wamefanya kinyume, wote wamewafikiana wa makaburi ya Waislamu yajengwe na yahifadhiwe katika masahaba wakubwa na katika matabiina, na wala hakupatikana mpingamizi hata mmoja katika haya. Ni maneno ya muhadith mkubwa mwanachuoni al-Imam al-Hakim katika Mustadrak yake, ambapo sasa imetufanya sisi ama imekuwa ni karina ya kufanya tawili katika hadithi kama hii. Utaona kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukataza Muislamu kujengewa kaburi lake, bali ni kinyume. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza makaburi ya washirikina kujengwa, ndio makusudio ya hadithi. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomuhusia Saidina Ali, akashikanisha vitu vingapi? Usiache sanamu isipokuwa umelivunja, na usiache kaburi isipokuwa umeliweka sawa. Bimaana hao watu mnaokutuma waende kavunja makaburi yao ni watu washirikina. Ndio mafumo ya hadithi. Kwa hivyo mafumo ya hadithi ni kwa makaburi ya washirikina na watu waovu hayafai kufanya nini? Kujengewa, yafaa yavunjwe na yasifanywe utukufu, yani yasitukuzwe. Kinyume na makaburi ya Waislamu, makaburi ya Waislamu yafaa yafanywe nini? Yajengewe na yatukuzwe na yahifadhiwe, ili tupate kuwazuru na kuwatembelea Waislamu wenzetu na tuwakumbuke katika dua, kama vile Muislamu anavyostahiki kusharifishwa wakati yuko hai, basi vile vile Muislamu anastahiki kusharifishwa hata baada ya kufariki kwake. Hii ndio amal ambayo walikuwa nao masahaba matukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na matabiina wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo maal asafi shadid, watu wameacha makaburi ya washirikina, watu wameacha makaburi ya washirikina na wasokuwa Waislamu yamejengwa na hawasubutu kuyavunja wala kufanya kitu chochote, ambayo hii ndio amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndio malengo ya hadithi ya Saidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu. Wakaenda wakafanya kinyume, wakavunja makaburi ya Waislamu, bali wakawakosea adabu mpaka maswahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufariki kwao, wakidhani kuwa wao yuhsinuna suna, wanafanya wema.